Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Ni usiku wa Anjella, kama anaweza nikasema ni kusherehekea kwa siku ya kuzaliwa kwa Anjella, miongoni mwa watu maarufu au naweza nikasema maproducer wakubwa ambao wamehudhuria siku ya leo ni producer Bonga, mmoja kati ya watu ambao wamefanya makubwa sana kunako industry ya music. Tutazungumza naye kuhusiana na masuala mzima ya muziki na yeye kwa siku ya ujumla amechukuliaje. Mzee wangu unakuaje?
Kama kawa brother.
Mama naenda.
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Bwana, huenda watu wakajiuliza ukaribu wako wewe na Anjella upoje? Maana ni ghali sana kuonekana, lakini leo tumekuona kunako siku.
Mimi na Anjella. Anjella ni sister yangu, ni mdogo wangu. Since day one, cause pia safari ya Anjella ilianzia kwenye mikono yangu. Ndo mimi ndo nilimchukua nikamuingiza Konde Gang, nikamkutanisha na Harmonize. Kwa hiyo Anjella mimi ni mdogo wangu sana. Kwa hiyo mimi ndo nimemtoa street, yani mimi ndo nimemtoa mtaani. Ndo mimi namjua Anjella sana. Yeah.
Hiyo ni siri ambayo watu design kama walikuwa wafahamu hivi.
Hakuna anayefahamu. Hakuna.
From the beginning.
From the beginning yeye wote na Ibra wote mimi ndo nimewatoa street, nimewakutanisha na Konde Boy. Yeah, na nikamwambia Konde Boy vijana wana vipaji, akawasikiliza mmoja mmoja na Konde Boy aka appreciate sauti zao na aka appreciate vitu wanavyofanya mpaka kufikia hapo walipo sasa hivi.
Kwa unapata fahari kiasi gani kuweza kumuona kwamba Anjella mpaka leo kama anawika hivi? Ufahari kiasi gani kuona tunda ambalo umelianzisha design kama linashamili?
Niko proud brother, na ndio maana nimekuwa wa kwanza sana kwa nani kuhudhuria sehemu kama hii, kwa sababu ni mtu ambaye namjua for the beginning, aeleweki, yuko mtaani, ananisikilizisha mimi bro, mimi naimba hivi, nikamwamini, nikamwambia wewe una kitu kweli. Nitakufanyia mpango, na nikamfosia akapata nafasi na amekuwa leo mtu mkubwa. Ni jambo kubwa sana kwangu. Jambo kubwa sana kwangu.
Jaribu kushare na watazamaji walau sekunde mbili hivi ile moment ambayo Day One unamfahamu Anjella, unamchukua unampeleka kwa Harmonize, na Harmonize alijibu nini mara baada ya kuweza kumuona Anjella?
Harmonize hajakataa chochote kuhusiana na Anjella sababu nilimwambia anaimba. Kwa sababu Anjella kipindi kile anakuja bado kwa ukimwangalia kusema unamzania kama anaimba, ila nilimwambia kama wewe anaimba, akasema anaimba kweli ya, nikamwambia anaimba sana. Halafu ana toni nzuri, anaendana na watu kama kina Ruby kwa sababu anaimba R&B nzuri. Na maana tukikaa tukimwelekeza jinsi gani ya kufanya anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Akasema fresh kwa sababu Harmonize pia kwa ananiamini kwa sababu anajua Bonga anaelewa kitu gani anachokifanya. Tukamwambia basi tumsikilize Anjella, ndo Anjella kuperform pale, akasema da kweli anajua. Hebu kaa naye kwanza, akusema kwamba baba nimappreciate au nimempitisha, akasema hebu tukae naye tuangalie itavyokuwa, hebu fanya naye kazi. Ndio tukaanza kurekodi ngoma na Anjella, japokuwa katika ngoma ambayo nimefanya nazo asikubahatika kuzimaliza kutokana na kipindi kile kupitia tulizingua, ndio maana Anjella akaanza project nyingine mpya, ndio maana hukuwahi kusikia bwana Bonga amefanya kazi na Anjella. Lakini mimi ndo producer wake wa kwanza kabisa.
Na ndio swali ambalo nilitaka nikuulize mimi kwamba ngoma gani ambayo Anjella umefanya wewe?
Ngoma nyingi sana ambazo nimezifanya ambazo mashine tulivyozingua zikapotea, hata za Ibra pia nyingi zilipotea. Ndio maana hata Ibra unaona ngoma zilitoka ngoma chache ambazo nimezifanya mimi pia. Yeah, ila zilipotea ngoma. Yeah.
Huenda kwa watu ambao wamefuatilia muziki kwa siku za hivi karibuni, kama jina la Bonga kama alipo masikioni mwao. Kitu gani ambacho kimekufanya umekaa nyuma hivi? Maana kwa sisi ambao muziki tunao kitambo tulikuwa tunasikia jina lako. Nini ambacho kimekufanya wewe hivi?
Sio kama jina la Bonga liko nyuma, ila kilichotokea ni kwamba kutokana kama miaka miwili hivi toka nilipotoka kwenye ile management yangu, kwa bado kuwa tuko sawa na management kwa sababu ya mambo ya makaratasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinasababisha siwezi kufanya vitu kwa uhuru. Kwa hiyo ilibidi nikae nisubirie, hata nilistop hadi kufanya interview na vitu vingi nilistop. Yeah. Kwa hiyo hata muziki nafanya lakini sio kama niko serious vile, ni kwamba naachia ngoma lakini sio kana kwa male hata kuproduce kwa ni stop, ila toka mwaka huu umeingia ulifika mwezi wa 6 kwa mambo yangu yote kama imekaa fresh, kwa harakati kuanzia mwezi wa 6 mpaka sasa hivi nadhani umeona kuna kazi nishacheza kina Mungu tu za kina Kusa, kuna nyimbo sio za kina Misanana, kuna nyimbo ambazo nimetengenezea na wasanii wengine za kuja kama Anjella, pia kuna ngoma mpya ambayo nimefanyia na wasanii wengi sana ambao nimefanya kazi yao.
Unaona? Kwa hiyo kwa sasa umesharudi rasmi kwenye muziki.
Yeah, utanisikiza bro kazi zangu, na ndio maana unaanza kuzisikia kazi zangu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utazisikia tena kwa sababu na imani katika kitu unachokifanya. Yeah, ni vitu
Lakini kwenye lebo yako ile ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi, tutarajie kwamba unaweza tena kurejea?
Record label nilikuwa nafanya nayo kazi, wale nilikuwa nafanya nao kazi, niliacha kufanya nao kazi. Na tulishamaliza nao mkataba, ndio maana nili stop sababu kwa imebakia miezi kadhaa, ikabidi nikae ni stop mpaka tulipomaliza. Kwa hiyo kwa sasa hivi sio kama labda na management hapana. Sasa hivi najimanage mwenyewe na kuna watu ambao nafanya nao kazi. Wanaitwa Waikiki Entertainment ambao tunafanya nao kazi pamoja, tuko share katika wao na ofisi yao, tumeshare, mimi tutafanya nao production hapo. Na mimi naimba katika kama kawaida kwenye muziki wangu najimanage mwenyewe kwa sababu naweza kufanya kazi zangu mwenyewe na zikaenda pia vile kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wewe ni producer lakini pia ni msanii.
Kawaida hiyo inajulikana. Yeah, na nyimbo nimeachia ngoma zangu nyingi tu mbona. Nimefanya kazi zangu nyingi pia, kwa hiyo na naendelea kufanya pia vile vile. Yeah.
Kuna maproducer wengi kwa sasa hivi ambao wanafanya mziki ambao naweza nikasema labda wamekukuta kwenye industry. Wewe yupi ambaye unasema kwamba huyu ni balaa anafanya?
Na producer wote ni wakali kwenye kuimba. Na producer wote ni wakali. Unajua producer akishasema anaimba, unajua anaimba kweli. Kama producer wote ni wakali, producer ni mtu ambaye kumappreciate katika swala la uimbaji, sababu sio kama anaimba sana, ila anajua njia gani atapita ili mradi nyimbo iwe nzuri. Kwa hiyo maproducer wote ni wakali, wanafanya fresh, kama Moko wanafanya fresh. Ukiona nyimbo mtu mpaka nyimbo yako inasikizwa mtaani na watu wanaipenda, unajua nimefanya fresh. Kuna kina Jini, kuna maproducer wengi wanaofanya wanaimba wote wanafanya fresh. Yeah.
Kuna baadhi ya watu mara baada ya kuweza kusikia kwamba Anjella ametengana na record label ya Konde Gang, design kama walikuwa na maswali mengi. Mimi nataka nifahamu kutoka kwako wewe ulivyosikia, kama ni Anjella alikuja kukufuata kukuambia kwamba nimeachana na uongozi, ama wewe binafsi ulijisikiaje? Ukiwa kama ndio mtu ambaye ulimintroduce kwa Harmonize alafu yeye ametoka pale, wewe binafsi ulijisikiaje?
Kwa upande wangu mimi hapa hiyo Anjella kusema kunifuata kuniuliza bana bro mimi nataka kutoka, hakuja yeye kunifuata. Wala kuniambia bana, wala kuniomba ushauri wote kuhusiana kutoka Konde Gang. Kwa hadi paka anatoka kwa ni ushauri wake na yeye mwenyewe ndo aliona katika upande wake kwamba kuna vitu havijakaa sawa, ndio maana akaamua kuondoka. Na kwa upande wangu iliniingia huzuni kwa sababu Konde Gang ni record label kubwa sana na Anjella alikuwa ni msanii ambaye anaendelea kufanya vizuri. Na huenda pia angekuwa anazidi kufanya kazi pale angekuwa angefika mbali zaidi pia. Nijaribu tu kufikiria hilo swala, lakini pia unajua usiangalie upande mmoja tu. Angalia upande wa pili sababu si binadamu. Uweza kuona mtu anafurahi lakini moyoni mwake anaumia kwa sababu ana vitu vinavyomuumiza anajua yeye mwenyewe. Kwa sikutaka kuijaji sana hiyo kwa sababu kila mtu alipitia changamoto zake kwenye maisha. Kama mshauri tu bana, piga konde, fanya muziki, una kipaji utaendelea kuenda na utafika mbali. Na huyu anaendelea kwenda. Yeah.
Kuna baadhi ya maneno chini kwa chini anasema kama vile Konde Gang kuna kitu pale. Unakumbuka kulikuwa kuna wasanii zaidi ya watano, kulikuwa kuna kina Kili, kina Ibra na wenyewe kuna tetesi sasa hivi nasema kama Ibra naye mguu ndani mguu nje, lakini Anjella naye yupo out. Wewe unaonaje? Kuna kitu pale Konde Gang kiasi kwamba kinafanya wasanii wasiweze kudumu, ama ni nini ambacho kinatokea mpaka inakuwa hivi?
Mimi sidhani kama kuna kitu, nadhani tu ni jinsi tu ya wasanii kufanyaji wao wa kazi tu na wapambane, kwa sababu unajua bana, ukishakuwa msanii kwenye record label lazima wewe mwenyewe ujitoe sana katika kazi zako kabla hata bosi hajajitoa. Ukitaka utegemee kwamba bosi wangu atajitoa sana kwenye kazi zangu, yeye kashakupa tu fan base, kashakuonyesha njia, pita humu mdogo wangu, ndio tengeneze hela na jina hilo hapo. Cha muhimu ni kuachia ngoma, kutengeneza strategy zako ili mradi bosi aone kweli nimeweka mtu ambaye anapambana. Mimi na imani ndio hicho tu. Ndio watu labda wanashindwana. Kwa hiyo labda wengine tunakaa tunajisikilizia jamaa afanye kila kitu. Na yeye mwenyewe muda huo anapambana. Kazi zake nazo ziende mbali. Kwa hiyo utakuja kumlaumu mtu bure tu hivyo. Hiyo inakuwaga niko hivyo. Mimi na imani ni kupambana tu. Kwa sababu hakuna sehemu ambapo hapana changamoto pia vile vile. Yeah.
Lakini kwa mantiki tunaweza tukasema kwamba Harmonize ilikuwa hajapaswa awe na rebo kiasi kwamba yeye mwenyewe kwanza alikuwa anajitafuta. Unaweza kusema hivi?
Siwezi sema alikuwa anajitafuta mtu mpaka ameamua kufungua record label, ina maana kupo anaweza kusimamisha record label. Na alikuwa na team.
Kwa nini sasa wasanii wanakimbia kila kukicha?
Sasa hiyo sijui sasa brother, kwa sababu mimi sijakuwaga msanii wa Konde Gang.
Bonga, we ni kati ya producer wazuri ambao tulishai kubarikiwa hapa Tanzania. Kitu ambacho mimi nitaka kuuliza kutoka kwako kwamba shida ilikuwa wapi we kuondoka kabla ya mkataba wako kuisha Konde Gang, na mambo yalitokea mengi sana. Shida ilikuwa wapi? Tuanzie hapo.
Hiyo swala nadhani nishaliongelea zaidi ya mara moja mara mbili, kwa sababu mimi na Konde Boy tulipishana tu sehemu ndogo tu katika swala tu ya mitikasi tu ya pesa.
Maslahi.
Maslahi tu. Ya ndio tulipopishana hapo, kwa sababu mimi sio kama nilikuwa nataka kiasi kikubwa sana cha kusababisha nitajirike, ila kuna mambo tu kwa nahitaji kwenye maisha yangu ni aseti kutokana na jina langu na kazi nilizozifanya nilikuwa zina behave, kuna vitu kuviweka sawa. Ila kutokana sijajua muda wangu, sijui niliwahi au kutokana na labda baza aliona kama mimi nawahi vitu kama hivyo, hapana. Lakini na imani kwa muda tukufanya naye kazi, tulishafanya naye kazi hapo chini ya miaka mitatu sijui minne. Na kwa siku kupataga malipo nikupo tunapewa tu posho. Kwa hiyo hiyo nilivyokuja kuuliza hela, na nilikuwa nikushafanya vitu vingi, nishafanya matangazo na vitu kibao ambavyo ni kwa hakika kabisa nilikuwa naweza kupata hela ambayo kunisababisha maisha yangu kwa sawa. Kwa kitu ambacho nilichotoaga pale ni kuna kipindi tulipitia changamoto tu fulani za Kodi, alafu nikawa kidogo nazungushwa zungushwa, yule nijisikia vibaya, nikajiona ni mtu ambaye anajitoa sana. Nimejitoa sana Konde Gang toka inaanza, najitoa sana katika kupambania pia kukuza lebo na kukuza pia msanii wangu Konde Boy, kuhakikisha bana naenda pale, kwa sababu nilikuwa huo muda nilikuwa napoteza silali na kana creativity vitu, ina maana nilikuwa napambana, yeah.
Kukuza lebo.
Wewe ni kati ya producer ambaye umetengeneza hit song ya ambayo baada ya kutoka WCB wewe ulitengeneza Uno ambayo ilikuwa ni ilibamba kweli. Na unadai kuwa hukuwahi kupata chochote kile ambacho ulihisi kwamba kinalingana na ukubwa huo hiyo ngoma ambayo ulifanya. Kuna namna yoyote uliwahi kufuatilia? Unajua kuna zile haki za producer na nini, kupata chochote kutoka kwenye Uno labda na ngoma nyingine ambazo umezifanya kutoka Konde Gang?
Kwa kipindi kile unajua mambo ya platform yalikuwepo, lakini unajua wachache sana kuwepo ya kufuatilia mapato yako ya producer yalikuwepo kidogo yako nyuma. Kwa hiyo yalipokuja kurudi hayo, sikutaka hata kuanza kuanzisha mambo tena, sababu nilisha mwenyewe nilishaamua kusema bana, mimi ni producer nafanya fresh, kwa sababu nilisha produce ngoma kibao. Acha tu nifanye family life kwa aliyotokea, nisamee kile kilichotokea, maisha mengine yaendelee, tupige story, kazi nyingine zifanyike, hizo zinazokuja zitanitengenezea hela. Ya, kwa sababu bado nina pumzi, niko hai mzima, sina ugonjwa aina yoyote, na imani kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Kuna hali ilikuwa Angela umesema wewe ndio ulimconvince Amini Harmonize kumchukua. Nataka nijue kipindi Angela anapitia wakati mgumu sana, nadhani ulikuwa unamuona kwenye mitandao na vitu kama hivi, anapitia huku na huku. Wewe kama mtu ambaye unaamini kwamba ni kaka yake uliyempeleka pale, ulimtafuta, na kama ulimtafuta nini mlikuwa mna share, nini mlikuwa mnazungumza kwa kipindi kile?
Kipindi kile, kwa sababu kipindi kile kwa tulikuwa tunawasiliana na Angela nilikuwa ni uongo, sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nimesafiri, sikuwaga Tanzania, nilikuwa niko Kenya. Nilikuwa naonaga tu rumors mitandaoni, nimekuja kurudi nimekutana naye kidogo mambo yashaanza kupoa poa tu, nilikuwa naona interview na vitu kama hivyo. Kasikia tu ana kesi na hivi na vile, sikutaka kujaji sana kwa sababu mimi naelewa mambo hayo yanavyokuaga katika mambo ya management. Alafu mimi sipendagi kuingilia kwenye mambo ya watu, ndio maana naonaga nakuwa niko nyuma sana kwenye vitu vingi. Yeah.
Sasa hivi producer wanaandaa show zao, wanafanya makubwa na vitu kama hivyo. Bonga tumtegemee baada ya hii comeback yake, tutegemee show kama hizo, kwa maana ya kuandaa event na vitu kama hivyo pia na yeye.
Soon bila kufanya event, tutafanya event tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, itakuwa kubwa, itakuwa kihistoria ambayo itasababisha kila mmoja ajue kama Bonga kweli anarudi. Yeah, kwa sasa hivi siwezi kuongea sana, lakini nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mwaka huu tu, miezi iliyobakia hii nitafanya kitu ili mwanga tuanze tena na spidi nyingine tunampea. Yeah.
Sawa.
Kuna track ambazo uliwahi kufanya na Harmonize pia ambazo naamini hazija kutoka. Kuna Mario pia. Tunataka kujua kwenye upande wa mziki sasa, kwa maana wewe ni msanii pia. Utazitoa ama ndo zisha kufa hivyo, kwa sababu pia Harmonize sijui kama mliseto mkamaliza ama hiyo ikoje? Tumalize na hilo kwangu.
Mimi na Harmonize tulisha settle kitambo sana na tunapiga story fresh. Na Mario pia tuko fresh. Hakuna mtu ambaye na beef naye wala changamoto naye katika industry nadhani. Na mimi nina albamu ambayo nina wasanii wakubwa wengi sana, mpaka wengine wa Kenya kina Masauti, na wengine wako Nigeria na Ghana, ambao ni wasanii japo kwa sababu wakubwa, lakini nimefanya nao kazi kutokana na wengine wako Colombia, ili kutengeneza tu albamu yangu kwa na vitu tofauti tofauti, sababu unajua mimi ni producer, nafanya kazi na wasanii wengi tofauti tofauti, kwa kunaweza kuconvince mtu yote kufanya naye collab. Kwa hiyo nimeandaa nyimbo nyingi sana za wasanii wakubwa ambao wako hapa Bongo, wasanii kibao, sijui kina Lina, sijui kina Malulo, ni wasanii kibao ambao hata wengine ni ma legend, hadi kina Kiunchila nimeweka kwenye albamu yangu. Ya, kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapofika wakati wa kuilaunch na kuiachia itakuwa ni kitu kikubwa sana. Ya.
Changamoto ambayo inatokea kwa maproducer ambayo ni wasanii wanaamini kwamba beat ikiwa kali producer anajipendelea yeye. Nataka nijue kwa upande wako umekutana na hizo changamoto kwamba msanii anaamini mbona kama beat yake kali kuliko alionipigia mimi. Ulishawahi kutokea hiyo, na kama inakutokea unakabilianaje nayo?
Kwangu haijawahi kutokea kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwanza napenda kuwapendeleaga wasanii kuliko kujipendelea mimi. Alafu mara chache sana katika production zangu naweza nikapiga vitu vichache, ila waga studio na kuwaga na mdogo wangu mmoja anaitwa Duza. Waga ndo mara nyingi midundo yangu yanaiua. Ila kwa sababu unakuta ni mtu ambaye tunakaa naye muda mrefu, kwa sometimes tuna match touch. Ila mimi naweza nikagusa tu kitu kidogo, nigusa kodi yake kama endelea, kwa sababu mimi beat nikipiga mwenyewe sipati hata feeling ya kuimbia fresh. Ila beat nikipiga mtu mwingine naweza nikaimbia. Yeah. Kama unavyoambiwa mganga jigage ndo ndivyo kweli. Hata kuna wakati ukipiga beat unasikia kabisa feeling hii, namsikia msanii fulani. Hata kama unajitia sana anaweza kuimba joy, namsikia msanii fulani, inabidi tumtumie. Kwa sababu kuna ile spirit ya kiproducer bado ipo ndani yangu. Yeah, haijaisha.
Sawa, zungumza na mashabiki wako ambao wanakutazama muda huu, kama una chochote ambacho unataka uwaambie.
Mashabiki zangu ni kuambia kwamba nawapenda kama wanavyonipenda siku zote, wanavyonisupport na kunifanya kila siku kwa bonga, kusababisha maisha yangu yanaendelea poa, kunisupport muziki wangu, support kazi zangu. Hawajaniangusha mpaka leo, kwa na mimi sitoangusha, na cha kufanya ni kwamba narudi tena kwenye music tena kwa nguvu nyingine, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani wapokee kazi zangu, kwa sababu na imani nafanya vitu vya uhakika, sibahatishi, kuanzia kwenye production hata kwenye kuimba. Kwa hiyo hivyo tu, nahitaji support yao sana.
Shukrani sana.
Shukrani brother.